Karibu niweze kuwapasha wapenzi watazamaji yale ambayo yametimia ama yametendeka. Asante sana kwa support ambayo unazidi kutupea. Piga subscription, bonyeza kengele ili uwe ukipata updates zetu kila siku. Wakenya inaonekana kwamba wametosheka na Rais Ruto, na kitu ambacho wanakisubiria ni kipenga cha rifari wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC katika taifa letu la Kenya, na kipenga hicho kitapulizwa mwaka 2027. Yasalia kama mwaka moja ama miaka miwili, tuseme tu miaka miwili kuanzia sasa hivi. Na kusema ukweli, Wakenya hawataenda kumrudisha Rais Ruto mamlakani jinsi ambavyo inaonekana, kwa sababu nikikupea taswira ya yale ambayo yanatendeka na yanajiri katika taifa letu la Kenya utashangaa. Kwanza kabisa, Wakenya wameweza kuimba jiji la Nairobi. Maelfu ya Wakenya, mamilioni ya Wakenya waliweza kuimba jiji la Nairobi wakisema Rais Ruto lazima aende nyumbani. Rais Ruto ni one term. By the way, jana sikukuwa nimeona eti kwamba ni mamilioni ya Wakenya ndiyo yalikuwa yamejitokeza, kwa sababu kanda ambayo nimeweza kuiona mpenzi mtazamaji sasa hivi inaonyesha maelfu ya Wakenya wakiimba Ruto must go, Ruto one term. Mpaka ninashangaa kwani Kenya yetu tulikuwa tumeenda break kidogo na sasa hivi tumekwisha tolewa kwenye mchuano wa CHAN. Tumeweza kutolewa kwenye mechi za CHAN, na umeweza kukumbuka kwamba tulikuwa tumeachia mahala fulani na ajenda yetu ilikuwa ni kumfukuza Rais Ruto nyumbani, na Wakenya wamekwisha toa penye walikuwa wameachia na wameendeleza. Angalia hii taswira baada ya Kenya kuweza kupoteza kuelekea kwa taifa la Madagascar kwenye mechi ambayo ilikuwa inaandaliwa ama ambayo ilikuwa imeandaliwa katika uwanja wa Kasarani. Wakenya ambao walikuwa wanatoka Kasarani na wengine Nairobi CBD walikuwa wanaimba kwamba Ruto must go, Ruto one term. Angalia kanda, sikukuwa nimeona kwamba ni mamilioni ya Wakenya yalikuwa yamejitokeza. Sio hao peke yao, hapana. Wakenya wengine sehemu zingine walijitokeza vile vile wakisema Rais Ruto one term, Rais Ruto must go. Mfano, kutoka kaunti ya Kisii, Kitutu Chache North, Marani, mahala ambapo mbunge wa chama cha UDA mwenye anaongoza eneo lile anaitwa Japhet Nyakundi alikuwa pale, lakini wananchi wakatoka kwenye mazishi wakamwacha kwenye mazishi, wakaanza kuimba Ruto must go, Ruto one term. Yani, what kind of embarrassment is this? Japhet Nyakundi Aliweza kuchaguliwa kama mbunge wa Kitutu Chache North kupitia kwa chama cha UDA chake William Ruto. Japhet Nyakundi kutoka eneo la Kisii, licha kwamba eneo lile limeweza kusema kwamba Fred Matiang'i yeye ndiye watamchagua, Nyakundi amekuwa akisema kwamba Ruto tutam. Sasa palikuweko na mazishi ya baba yake Don Bosco Gichana upande wa Marani. Na mbunge wa Kitutu Chache North Japhet Nyakundi alikuwa amehudhuria mazishi yale. Baada ya Japhet Nyakundi kuchukua kipasa sauti kuanza kuzungumza, wananchi wakatoka kwenye mazishi wakaingia barabarani wakaanza kuimba Ruto must go, Ruto one term. Sasa kitu ambacho najiuliza, Japhet Nyakundi hivi majuzi wakishirikiana na Silvana Sosoro waliweza kukusanya akina mama, akina baba kutoka kaunti ya Kisii na Nyamira, wakawachukua State House, wakaenda kumwambia Rais Ruto kwamba eneo la Kisii na Nyamira limeweza kuamua kwamba ni wewe 2027. Siku mbili tatu baadaye Marani ndio hawa wanaimba Ruto must go, Ruto one term. Na wamekuwa wakimwambia Rais Ruto kwamba eneo langu, constituency yangu ya Kitutu Chache North, mimi ndio kusema na watakuchagua. Hiyo Kitutu Chache North ndio hii inaimba Ruto must go, Ruto one term. Angalia hiyo taswira. Na ukiweza kuangalia idadi kubwa ya wale ambao wanaimba Ruto must go, Ruto one term ni vijana. Unahisi ni kwa nini vijana ambao waliweza kujitokeza kwa wingi 2022 wakampigia Rais Ruto kura kwa wingi, sasa hivi wamekwisha kataa huyo huyo William Ruto? Wanasema hivi, wanasubiri kipenga cha rifari na waweze kumfunza William Ruto lesson kali. Piga subscription kwa mara nyingine tu, wacha niweze kukuomba, manake hapa ndipo utakuwa unapata updates kuntu kabisa. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Karibu tusonge mbele, wacha tu niweze kukukaribisha kwa mara nyingine. Sababu ya kwanza, hawa ni vijana ambao hawana kazi. Most of these youths wamemaliza chuo kikuu, wamemaliza colleges, wamemaliza TVETs. Wanaamka wanaangaliana na wazazi only because Rais Ruto aliweza kuambia kwamba mkimaliza shule nitawapea kazi, na aliweza kuahidi, unajua aje, zile kazi ambazo mnasomea. Mfano kama wewe Ezra ni mwanahabari, nitahakikisha nimeweza kukupea kazi ya mwanahabari. Kama wewe Jafet ni mwalimu, nitahakikisha kwamba wewe Jafet tumejenga madarasa mengi, kwa sababu kila kukicha wanafunzi wanazidi kuongezeka kwenye mashule, na tukijenga madarasa mengi tutahitaji idadi nyingi ya walimu, tutawaajiri. Haya, tukianza mambo ya kuajiri walimu hakuna. Namba 2, tukienda mambo ya kujenga madarasa hamna. Sasa hawa vijana hawajaweza kuajiriwa, hawa vijana hawajaweza kupewa kazi na William Arap Ruto mwenye aliweza kuahidi. Sasa unahisi ni kitu gani ambacho kitawazuia vijana hawa wasimuimbie Rais Ruto kwamba you must go, you are a one term president? Number 2, hali ngumu ya maisha katika taifa letu la Kenya. Unajua, wacha niweze kukuambia makosa ya Rais Ruto. Makosa ya Rais Ruto, huwa anataka Kuunda matatizo alafu ajifanye kwamba anayatatua hayo matatizo. He wants to create that problem, then there back or there 2026 he tries to solve that problem. Nimekuwa nikikwambia kwamba subiri 2026 William Ruto atateremusha bidhaa mpaka hata wewe utashangaa. Lakini Wakenya, kitu ambacho nawaomba msije mkasahau, hiyo bei ya hizo vitu ambazo atakuja kuteremusha, yeye ndiye alipandisha, sio Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kupandisha, yeye ndiye alipandisha. So sasa hivi amepandisha bidhaa, alafu 2026 aanze kuteremusha na muanze kusema oh, William Ruto ameanza kukaa mzuri. Yeye ndiye aliweza kupandisha hizo bidhaa. So gharama ya maisha sasa hivi ndio imeweza kuwafanya wananchi wanaimba mambo kama haya. Imagine William Ruto anaongeza mafuta ya petroli, mafuta ya diseli kwa shilingi 10, mafuta ya kerosene kwa shilingi 10, alafu anajifanya anateremsha hayo mafuta kwa shilingi 1. Kwani unadhani Wakenya ni wajinga? Unaongeza kwa shilingi 10 alafu unateremsha na shilingi 1. Is there any difference? Kuna tofauti hapo kweli? Hamna tofauti, mpenzi mtazamaji. Kuanzia sasa hivi ataanza kujifanya kwamba anateremsha, ndiposa muweze kuona eti kwamba anafanya kazi. Kitu ambacho naweza ama kitu ambacho ninawaomba, mkuwe macho na mtege masikio yenu, msije mkadanganywa tena, mchague viongozi ambao mtakuja kujutia baadaye. So kwa sababu ya ongezeko la bei za bidhaa ndizo zinafanya vijana hawa, wengi wa vijana hawa maybe wameweza kuajiriwa kwenye bodaboda, wako kwenye bodaboda wanaendesha pikipiki, na pikipiki ambazo wameweza kupewa si zao. Kuna wenye wako na hizo bodaboda, na nielewa mpenzi mtazamaji, kipindi ambapo kuna wenye wako na hizo bodaboda ama kuna wenye wanamiliki hizo bodaboda wameweza kuwekewa kiwango cha hela ambazo wataenda nazo nyumbani. Sasa unapata kijana ananywesha pikipiki mafuta na mafuta ni bei ghali, anakimbiza hapa na pale aweze kupata customer. Customer hawezi akapanda pikipiki au gari kipindi ambapo gharama ya maisha imeweza kupanda, kwa sababu hapata kuwepo na hela. Rais Ruto sijui ni nani ambaye anamshauri. Jambo jingine ambalo limewakasirisha wananchi ni kwa sababu ya ufisadi. Ufisadi umekuwa kero katika taifa letu la Kenya. Kipindi ambapo unapata kwamba kuna pesa ambazo zimeweza kutengwa kando, maybe ziweze kuunda barabara. Hiyo barabara haijaweza kuundwa. Vijana wa bodaboda wanapata changamoto. Sekta ya barabara ama sekta ya uchukuzi inapata changamoto. Unadhani kwamba hao vijana watakuimbia Ruto tutam? Hawawezi. Pesa ambazo zilikuwa zimetengwa za barabara zimepotea. Ufisadi. Ufisadi ndio umekuwa kero na donda sugu katika taifa letu la Kenya. Sijui wazo lenu ni lipi? Unahisi kwamba Wakenya watadanganyika tena waweze kumchagua Rais Ruto 2027? Kwa sababu sasa hivi wacha niweze kukuambia, mimi niko hapa kuweza kukueleza. 2022 William Ruto alileta hustler narrative. Sasa hivi naona William Ruto anataka kujifanya kwamba anataka kupiga ufisadi. Ha? No corruption end corruption. Hashtag end corruption. Ndiposa muweza kuona kwamba anafanya kazi. Mrudishe mamlakani. Lakini wacha nikwambie, mtakuwa mmerudisha matatizo mamlakani. See you in the next video. God bless you. Continue subscribing. Asanteni sana.